Kutoka katika Mahakama Kuu ya Tanzania jijini Dar es Salaam ni kuhusu kesi inayomkabili mke wa marehemu bilionea Erasto Msuya aitwaye Miriam Mrita, ambapo shahidi wa tatu wa utetezi Dr. Pembe Zuberi ameieleza mahakama kuwa yeye ndiye aliyemtibu mshtakiwa huyo kidonda kilichokuwepo juu ya mguu wake wa kushoto karibu na kidole chake cha mwisho. Shahidi huyo ni askari magereza ambaye ni daktari wa zahanati ya gereza la Segerea, ambapo ameeleza hayo katika kesi ndogo inayotokana na mshtakiwa Mrita kupinga maelezo yake ya onyo wakati shahidi wa kwanza katika kesi ya msingi namba 103 ya mwaka 2018 wakati akitoa ushahidi. Shahidi huyo ametoa ushahidi wake akiongozwa na wakili wa utetezi Peter Kibatala mbele ya Jaji Edwin Kakolaki, ambapo alidai Agosti 24, 2016 akiwa katika gereza la Segerea wakati wakihakiki washtakiwa wapya walioletwa katika gereza hilo, alimuona Miriam Mrita akiwa na kidonda ambacho hakijafanyiwa usafi kilichokuwepo juu ya mguu wake wa kushoto karibu na kidole chake cha mwisho. Amedai kutokana na jeraha hilo kilisababisha mguu huo kuvimba kutokana na kidonda hicho kilikuwa kichafu hakijafanyiwa usafi. Shahidi Dr. Zuberi alidai baada ya kuona hali hiyo walimfanyia matibabu ikiwemo kumsafisha kidonda hicho, kumchoma sindano ya kutuliza maumivu na kuua bakteria pamoja na vidonge. Alidai baada ya kumtibia alijaza jina la mshtakiwa huyo kwenye kitabu cha wagonjwa wa gereza hilo ambacho kipo gerezani, na baada ya kuulizwa na wakili Kibatala kama amekuja nacho, shahidi huyo akadai hajakipeleka kwani hakuambiwa aende nacho na hata kutoka ni lazima apate kibali kutoka kwa mkuu wa gereza. Aliongeza kuwa kwa mujibu wa sheria ya magereza inasema mganga mkuu wa hospitali ya magereza haruhusiwi kutoa kitabu chochote au nyaraka yoyote hospitali hadi apate ruhusa kutoka kwa mkuu wa gereza husika. Upande wa jamhuri ukiongozwa na wakili mwandamizi Eric Tesha wakishirikiana na wakili Gloria Mwenda na Caroline Matemo tayari umeshafunga ushahidi katika kesi hiyo ndogo kwa kuwaita mashahidi watatu akiwemo WP 4707 Sergeant Mwajuma na Deogratias Kalanga ambaye ni daktari katika hospitali ya Temeke. Kwa upande wa utetezi ukiongozwa na Kibatala, Omar Msemo na Nehemia Nkoko wamefunga nao ushahidi kwa kuwaita mashahidi watatu akiwemo mshtakiwa wa kwanza Miriam Mrita na mdogo wake Mbaazi Mrita na askari wa magereza daktari wa zahanati ya gereza la Segerea Pembe Zuberi. Katika kesi hiyo ndogo, mshtakiwa Mrita anapinga kupokelewa kwa maelezo ya onyo akitoa sababu tatu ikiwemo kuteswa, kuchukuliwa nje ya muda uliowekwa kisheria pamoja na kutopewa haki za msingi wakati wa kuandika maelezo hayo. Katika kesi hiyo, mbali na Mrita, mshtakiwa mwingine katika kesi hiyo ni mfanyabiashara Revocatus Muyela, ambao wote kwa pamoja wanadaiwa kumuua kwa kukusudia Aneth Msuya, dada wa marehemu bilionea Erasto Msuya, Mei 25, 2016 maeneo ya Kibada, Kigamboni, Dar es Salaam. Mtazamaji, endelea kufuatilia vipindi vingine kutoka hapa TimesMajira TV na nikutakie siku njema.